Bana mama mapi, mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Hakika no bla bla. Tuko hapa na Nasri Khalfan, tumekuja kuzungumza sports. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi wananchi wanashuka dimbani siku ya Jumamosi, wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya MC Alger. Taarifa kubwa kweli kweli, wananchi wanataka ushindi kwenye huu mchezo. Je, Nasri Khalfan mtazamo wake ni upi, uchambuzi wake kuelekea kwenye huo mchezo? Nini hasa ambacho anakiona wananchi? Je, wanaweza kupata alama tatu ambazo zinaweza zikawavusha kuwapeleka robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika? Sikiliza, endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usielelee matangazo yetu jadidi kweli kweli yanayopewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Niko hapa na mzee mzima Nasri Khalfan, tunakwenda kusikia uchambuzi mzuri kuelekea kwenye huo mchezo. Nasri, uko vizuri?
Alhamdulillah, vipi na wewe?
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki. Ndio.
Alhamdulillah.
Bana, Yanga na kibarua mchezo wa mwisho kwenye kundi lake dhidi ya MC Alger, na huu mchezo ni kama vile umeshika hatima ya Young Africans kuelekea hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Tutazame kwanza mchezo wenyewe. Ukitazama vikosi vya timu zote mbili, jinsi ambavyo wamecheza, point walizokusanya, MC Alger ameshakusanya pointi zake 8, Young Africans ana 7. Huu utakuwa ni mchezo wa aina gani? Kwa sababu ni mchezo ambao kila mtu anauhitaji.
Ya, kila timu ina mahitaji na huo mchezo. Alger akipata sare anaenda robo fainali, Yanga anahitaji ushindi.
Yes.
Kwa hiyo ni mechi ambayo bado ipo hai kwa timu zote mbili. Nimewaangalia Alger kwenye michezo yao mengi ambayo wamecheza kwenye ligi. Eti kwenye ligi.
Kwenye ligi ya mabingwa huko hatua ya makundi, okay.
Yes, kwenye hii hatua ya makundi. Nafikiri performance yao wao kuanzia mchezo wa kwanza mpaka hapa haijawa ya kupanda na kushuka, imekuwa ni ile ile, na sio performance ya kutisha sana, ni performance fulani ambayo ni ya daraja la kati.
Okay.
Though wana baadhi ya wachezaji mmoja mmoja ambao ni wazuri sana. Yule winga wao namba 11 one on one ni mzuri, anaweza akakupa shida ya hapa na pale. Wana baadhi pia wachezaji wengine ni wazuri sana, lakini bado ile performance yao sio kwamba ukutana nao kwamba labda useme hapa of course ni wazuri, lakini sio wazuri kwenye kiwango hicho.
Yes.
Kwa Yanga wao performance yao imekuwa, walianza down, hivi sasa wamepanda.
Wako juu, yeah.
Yes. Na nafikiri hata kwa Alger kama wana picture ya Yanga ile ambayo walikutana nayo wakiwa kwao, basi watambue kwamba hii ambayo watakuja Yanga atakayokutana nayo hapa kwa Mkapa ni tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Yaani ni timu mbili ambazo zipo kwenye madaraja tofauti. Kipindi kile wachezaji wa Yanga fitness ilikuwa chini sana.
Ndio.
Kocha bado alikuwa mpya, nafikiri ndio ilikuwa mechi ya tatu kwa kocha.
Yes, yes.
Alikuwa ametoka kucheza na
Kwenye ligi alicheza mchezo mmoja na Namungo, alafu akacheza pia na Al Hilal Omdurman, kisha akawafuata wao.
Namungo, alafu alikuwa amecheza na Al Hilal. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo wa tatu.
Yes.
Bado hata kocha alikuwa hajatambua wachezaji wake vizuri, wachezaji bado hawajatambua kocha wao nini ambacho anakitaka.
Yes.
Then fitness ndio ilikuwa tatizo moja kubwa sana.
Yeah.
Wachezaji walikuwa wanaonekana hawapo fit, imani ya wachezaji wenyewe ilikuwa haipo pale, walikuwa wapo kwenye mwendelezo mbaya kupoteza michezo. Lakini hivi sasa Yanga confidence imerudi, wameshinda baadhi ya mechi hapa. Fitness ya wachezaji amebadilishwa, fitness coach kidogo amekuja na baadhi ya vitu labda na baadhi ya idea ambazo zimeboresha utimamu wa kimwili wa wachezaji wa Yanga.
Ndio.
Lakini hata kocha naye kashaanza kuwajua wachezaji wake vizuri na wachezaji washajua kocha wao nini anakitaka wakiwa uwanjani, na ndio maana hivi sasa Yanga wakiwa wanacheza unajua exactly ni timu ambayo inacheza kwa utaratibu gani.
Yeah.
Wapo direct, watakupress kuanzia juu, sio waoga. Wakiwa na mpira hawataupaka rangi haraka sana, watashambulia hizo space ambazo umeziacha. Kwa Alger watakuja kukutana na Yanga ambayo ni tofauti kabisa na ile ambayo walikutana nayo nyumbani kwao, lakini Alger performance yao imekuwa ni ile ile ya kati. Kwa hiyo ni juu ya wao Young Africans.
Ndio, ni mtazamo huo kuelekea kwenye mchezo mkubwa kweli kweli wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Young Africans hapa anakwenda kuisaka robo fainali ya pili mfululizo kwenye mashindano hayo makubwa barani Afrika. Sasa umezungumza aina ya vikosi vya timu zote mbili, umetazama uimara wa klabu ya Yanga wameimarika kwa siku za hivi karibuni, lakini pia umesema MC Alger wao wako na standard yao ile ile kwenye michezo yote ambayo wamecheza. Ukipima sasa ile standard ya timu zote mbili kwa sasa, kati ya hizi mbili ambao Yanga umesema imepanda ila MC Alger wako pale pale, je, nani uko juu ya mwenzie kwa sasa?
Kwa ninavyoona Yanga kila siku anaimarika kwanza.
Okay.
Kama uli notice baadhi ya madhaifu kwenye game hii, ukija kwenye game inayofuata unaona yale madhaifu wameyapunguza na wame upgrade game yao.
Yes.
Kwa hiyo Yanga kila siku zinavyoenda wanaboresha performance yao, na unajua kuna team, kuna sehemu ukifika unajua kwamba hii ndo climax yao, hii ndo peak yao, kwamba yani hapa ndo wamemaliza. Lakini kwa Yanga, kwa jinsi ambavyo wanacheza, sio kwamba wamemaliza, unaona bado wana room ya kuimprove, wanaweza wakaendelea kuboresha zaidi. Kwa hiyo Yanga kila siku wanakusurprise kwa jinsi ambavyo wanacheza. Walivyocheza na TP Mazembe sivyo ambavyo wamecheza na Al Hilal.
Al Hilal leo Omdurman.
Dhidi ya Al Hilal waliboresha zaidi, dhidi ya TP Mazembe walikuwa na acha gap. Hata jinsi ambavyo walikuwa na press, ni kama walikuwa na press kwa uoga. Kuna muda mchezaji yupo kwenye eneo la kupress, lakini inaonekana kama anaogopa, haamini ile fitness yake, anaamua kudrop, kurudi nyuma. Lakini dhidi ya Al Hilal walikuwa wanaona wachezaji wa Yanga wana press bila uoga, wakiamua kwenda kupress wana kupress wote, wanakuja hivi kuanzia eneo la ushambuliaji wataenda, viungo wataenda, na eneo la ulinzi pia lita step up juu, wanaubana ule uwanja unakuwa finyu. Kwa hiyo hata wachezaji kuamini energy yao, wanaamini kuanzia dakika ya kwanza hata dakika 90. Ile mechi Yanga energy yao ilikuwa ya hali ya juu sana. Kuna baadhi ya mechi hapa Yanga wamedumu kwenye intensity inayohitajika labda dakika 20, 25, wamekuja dakika 45, 60, lakini hivi sasa unaona jinsi ambavyo wana maintain ile intensity yao. Kwa hiyo ni timu ambayo kila siku inaendelea kuimarika, kila siku inaonekana wana improve zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawasemea hivi Yanga alafu ukaja kwenye mechi dhidi ya Alger wakakuonyesha tena kwamba wamepandisha labda performance yao kwa asilimia nyingine zaidi. Kwa hiyo Yanga inakuwa ni ngumu kuwapimia, lakini kwa hichi ambacho nilikiona dhidi ya Al Hilal, kama wanaweza kumaintain hata kile, wapo kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo dhidi ya MC Alger.
Ndio.
Kile kile ambacho walikifanya dhidi ya Al Hilal, kama wanaweza wakakimaintain kile ama wakapandisha tena kidogo, wana uwezo wa kupata matokeo dhidi ya MC Alger.
Ndio, ni vitu vigapi ambavyo labda vitakuwa vya kuvutia sana kwenye huo mchezo? Unatarajia kuona mchezo labda wenye mbinu zipi hasa, kwa sababu kila timu tumetazama vizuri na huu ni mchezo kila mtu anauhitaji kwenye huu mchezo. Unaweza kusema ni kama vile fainali, kwa sababu kila mtu anaitaka robo fainali. Kuna vitu vipi ambavyo huenda vikawa surprise sana kwenye huu mchezo?
Kwanza ni mechi ambayo ni trick, ni mechi ambayo ni ya mtego. Kwa mfano Alger unaweza kusema labda watasare inawafaa. Kwa hiyo labda wanaweza wakaingia na mentality ya kutafuta sare, ya kupoozesha mchezo, lakini wao wenyewe hawatahitaji kuishi na pressure hiyo kwa dakika 90.
Yes.
Kuna muda watahitaji kupata goli ili kushusha hiyo pressure. Kuzuia goli moja kwa dakika 90 ni ngumu sana. Tuliwaona Sfaxien walifanya hivyo zaidi ya dakika 90, wakaja kuruhusu dakika za niongeza kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna timu ambayo inataka kuishi kwenye pressure hiyo, licha ya kwamba kimbinu unaelewa Alger anaweza akaja hapa alafu akatengeneza mazingira ya kupozesha mchezo, mazingira ya kuwa frustrate zaidi Yanga, kwa ajili Yanga yeye ndo ana deni, anahitaji ushindi. Kwa hiyo Alger anaweza akatengeneza mazingira ya kumfrustrate Yanga ili ahisi labda yeye leo hayupo kwenye siku nzuri, hayupo kwenye sehemu nzuri ya kumfunga Alger. Kwa hiyo Alger anaweza akaingia na mahesabu hayo, hebu tumfrustrate Yanga, hebu tumpe kwanza mpira, si tujilinde vizuri, tumuonyeshe kwamba hana uwezo wa kuto open up sisi na kutengeneza chance. Then kwenye mazingira ya counter attack, ikitokea set play, tutumie mazingira kama hayo kuweza kupata goli. Kwa hiyo Alger anaweza akaingia na mentality kama hiyo, lakini usidhani kama hawatataka kupata goli. Kupata goli lazima watahitaji kwa ajili ya kuepuka hiyo pressure na kuendelea kumfrustrate zaidi Young Africans. Lakini kwa Yanga, dakika ya kwanza mpaka ya 90 akili yake itakuwa ni kupata goli tu,
Okay.
ili wakifanye kama kile ambacho walikifanya dhidi ya Al Hilal. Dhidi ya Al Hilal pia walihitaji alama tatu, na bahati nzuri walipata lile goli mapema. Ukilipata lile mapema linakupunguzia pressure.
Yes.
Kwa hata dhidi ya Alger watahitaji goli la mapema. Kwa kuanzia dakika ya kwanza watahitaji wao kupata goli la mapema, na ndivyo ambavyo namuona kocha wao. Kocha wao ni kocha ambaye ni muwazi ama yani sio kocha ambaye anapenda ku complicate mambo, ni kocha ambaye anapenda ku simplify vitu. Hivi ndo ambavyo tutakavyocheza, tutahitaji labda goli la chini ya huyu kocha. Nafikiri Yanga amepata magoli ya mapema mapema kwenye mechi nyingi tu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio itakuwa idea yao, wawe direct, kama wanaweza kupress kuanzia juu wampress Alger, kama kutakuwa kuna mianya waitumie mapema. Kwa hiyo Yanga nafikiri atataka Kuanzia dakika ya kwanza atahitaji goli la mapema, lakini Alger atataka kumfrustrate Yanga, kwa hiyo inawezekana ikawa mechi ambayo yenye picture kama hiyo.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani nawe.
Ndio, Nasri Khalfani huyo, umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake, lakini kubwa zaidi dakika 90 zitakuja na majibu mazuri na mengi mno. Tusubiri kuona nini hacha ambacho kitakwenda kutokea Benjamin Mkapa. Young Africans watafuzu au MC Alger kutoka Algeria watakuja kufuzu nyumbani kwa Young Africans, yani Benjamin Mkapa kwenye ardhi ya Tanzania. Shughuli ni nzito kweli kweli. Mimi naitwa Cisco Nasri Khalfani, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Odon Nuru. Itosha kusema waila lika maasalam.